Nitaomba akina mama pamoja na watu wote ambao tuko hapa, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawasili hapa, tupige makofi, vigelegele vya kutosha. Akina baba makofi, akina mama vigelegele, si ndio? Akina baba tunapiga makofi, akina mama vigelegele. Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu za wanameatu, sasa ni wakati wa salamu za wanakisesa. Kwa heshima na taadhima, naomba nimwalike Mheshimiwa Luhaga Mpina, mbunge jimbo la Kisesa, aweze kusalimia. Karibu sana.
Waite waje kumwona Samia anavyotekeleza.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu sana Meatu. Tunaukaribisha sana Meatu. Wananchi wa jimbo la Kisesa wako hapa, wananchi wa jimbo la Meatu wako hapa. Mheshimiwa Rais, hotuba yangu itakuwa na vipengele vitatu tu vifupi kwa dakika 5 nilizopewa. Mwanzo nitakuwa na maombi, nitakuwa na changamoto, nitakuwa na pongezi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kisesa kama nilivyosema wako hapa. Naanza na maombi. Moja, Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa Na inazo sifa zote, na inazo sifa zote kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mikoa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa, daraja la mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima. Barabara daraja la mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo kijiji cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo, tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi yakiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa, ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyamapori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hao wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Bahati nzuri waziri wa kilimo yuko hapa. Mfumo wote ule unaoanzishwa ni lazima usicompromise ushindani katika soko huria. Mfumo wote ule unaoanzishwa usilete usumbufu kwa watu waende kuuza pamba sokoni halafu wasikute pesa. Wakiwa wanunuzi wengi, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu akiwa na changamoto ya fedha, huyu atakuwa nazo fedha. Kwa hiyo ukiwa na wanunuzi watano huwezi kupata shida ya fedha. Mheshimiwa Rais, sisi kule Kisesa tunakudai.
Na wale na maeneo mengine kote wanaosema wakudai zile fedha zihamishe kule zilete Kisesa, kwa sababu bado tuna mipango mingi ya maendeleo katika maeneo yetu. Sasa pongezi Mheshimiwa Rais, umefanya makubwa. Na mimi leo nataka nikupongeze hapa. Nimekuwa nikikupongeza ukiwa mbali, hatuonani. Leo ana kwa ana nataka nizifikishe pongezi hizi kwako. Mheshimiwa Rais, mimi ni tofauti kidogo na viongozi wengine ambao wanazungumzia matumizi tu. Mimi naamini kwamba matumizi ni matokeo ya mapato. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana ulipoamua kuunda tume ya maboresho, tume ya Rais ya maboresho ya kodi. Mheshimiwa Rais, hii tume hii wananchi wengi wanaweza kuona kama ni jambo la kawaida, lakini ukweli ni kwamba tume hii inaenda kuwa mwarobaini wa matatizo yote tuliyo nayo. Mheshimiwa Rais, umefanya jambo kubwa, Watanzania watakukumbuka. Kwa tume yetu hii, matokeo ya hii tume yatakapoletwa kwa wananchi na utekelezaji wake, tunajua fedha kwa ajili ya maendeleo katika nchi yetu zitaongezeka. Mapato yanayokusanywa leo, mimi na hapa hapa Mpina, mapato yanayokusanywa leo na TRA pamoja na taasisi zingine za serikali yataongezeka mara mbili au zaidi. Sasa Mungu atupe nini wa Tanzania? Rais wetu umelibuni hili, na ninajua tume ya mipango muda mfupi italeta taarifa yake, na sisi akina Mpina tutahakikisha mapendekezo hayo yaliyoletwa na hiyo tume, hata yakiletwa kesho kutwa tu, bunge likiwa limebakiza siku 5, tutayasimamia kikamilifu ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata tija kubwa. Tutakuwa tumetibu leo, tutapata fedha nyingi za maji, fedha nyingi za elimu, fedha nyingi za afya, fedha nyingi za kila mahala. Lakini Mheshimiwa Rais, wanawake wenzako katika sekta ya afya na Watanzania wote watakukumbuka kwa namna ulivyosimamia swala la afya. Umeenda kutembelea hospitali yetu pale, umeona huduma nzuri zinavyoendelea kutolewa. Tumejenga zahanati za kutosha, tumejenga vituo vya afya, tumeboresha hospitali za wilaya, umetuboreshea na kutujengea na kukamilika hospitali ya mkoa wa Simiyu, ambapo sasa wagonjwa wengi waliokuwa wanapelekwa Bugando sasa wanapelekwa muda mfupi tu, wanaenda kutibiwa pale Simiyu, wanarudi wakiwa wamepona. Lakini umefanya kazi hiyo nzuri pia hata kwenye hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, ambapo wagonjwa wengi waliopewa rufaa za kwenda kutibiwa India na nchi zingine Uingereza kule, leo wanatibiwa kwenye hospitali zetu. Umeendelea kununua vifaa, umeendelea kuboresha hospitali hizo, mambo mazuri yamefanyika. Wanawake wenzako wanakukumbuka kwa kupunguza pia vifo vya kina mama na watoto. Ulipoapa na kuahidi kwamba mama mjamzito na mtoto kazi waliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuzaa hakuwapa kifo, na ndio maana ukakataa ukasema lazima huduma za afya ziboreshwe kila mahala. Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa miradi ya kimkakati kwa kukamilisha ujenzi wa SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, lakini bado ujenzi unaendelea kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Mheshimiwa Rais, tunaomba hawa wajenzi waharakishe. Wananchi hawa unavyowaona ni wakulima wakubwa wa pamba na mazao mengine, ni wafugaji wakubwa na mifugo yao mingi wanauzia Pugu Dar es Salaam. Tunaamini ile SGR ikikamilika, mifugo yetu tutapakilia tu pale Malampaka. Ng'ombe wetu tunawasafirisha, wanafika kule wakiwa wamekonda na bei imeshuka. Sasa hivi kujengwa kwa treni ile na kubeba mizigo ile, tutaongeza bei. Kwanza tutasafirisha leo, kumsafirisha ng'ombe mmoja mpaka Dar es Salaam karibia 70,000, lakini ukipunguza na kushuka thamani kwa kukaa muda mrefu njiani, unaweza ukazalisha fedha nyingine mpya 300,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini mazao ya pamba hivyo hivyo yataongeza bei kwa sababu tutasafirisha kwa gharama ndogo. Mheshimiwa Rais, umekamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere lote, megawatts zote 2115. Tunakushukuru sana, Watanzania wanakushukuru sana. Tunajua viwanda vingi vitakuja kujengwa, wawekezaji wengi watakuja kujengwa, na hivyo utakuwa umetatua tatizo la kiuchumi la Watanzania, utakuwa umetatua tatizo la ajira ya vijana wetu ambao wanasoma leo wanakosa ajira. Uwepo wa viwanda vingi na wawekezaji wengi, ajira kwa vijana zitapatikana. Najua unaenda kufungua daraja la Busisi, nalo limekamilika. Hongera kubwa kwako. Ujenzi wa MV Mwanza hapa kazi tu, na yenyewe imekamilika. Mheshimiwa, hongera sana. Nimalizie kwa pongezi kwa kusema tumefanya miradi mikubwa ya elimu.
Miradi mikubwa ya afya, miradi mikubwa ya maji, miradi mikubwa ya barabara, miradi mikubwa ya mawasiliano, miradi mikubwa ya umeme, miradi mikubwa ya kilimo na mifugo. Mheshimiwa Rais, ukifika jimbo la Mpina, ukiwa kwenye helikopta, ukiwa juu, utazani mwanamke kasuka twende kilioni, msuko wa twende kilioni. Pamepasuliwa barabara kila sehemu. Pamepasuliwa barabara kila sehemu. Nadhani ni jimbo lako la kwanza Tanzania kwa ujenzi wa barabara bora kama hilo. Na tumeletewa kwenye barabara ni kama bilioni 7, kwenye maji bilioni 8, na maji menyewe tumepiga hatua kweli kweli. Mheshimiwa Rais, changamoto ya muda. Umesema hapa mradi wa tabia ya nchi ule wa Ziwa Victoria. Mheshimiwa Rais, najua unakumbuka vizuri nikiwa naibu wako ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nakusogezea mafaili ya hilo. Tulianza zamani na huo mradi uliuanza zamani, hujauanza ukiwa rais, uliuanza ukiwa makamu wa rais, na nilikuwa nakusogezea mafaili ili huu mradi utekelezwe haraka wa maji kutoka Ziwa Victoria. Sasa huu mradi wetu unatekelezwa kwa awamu, wanakuja polepole mpaka pale Itilima, alafu huku sisi baadaye. Mimi Mheshimiwa Rais naomba hebu anze kuchimba tu kutokea Busega huko, wachimbe mpaka hapo kwa Mpina Mwandoya, waje wachimbe huko, waunganishe moja kwa moja kwa muda mfupi ili tuweze kupata maji kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Rais, nisipoteze muda wako, lakini niseme tu nilizunguka jimbo zima kusoma ilani. Nilipomaliza kusoma ilani kata kwa kata, wananchi wakasema, Mpina, kwa namna mlivyotekeleza ilani na Mheshimiwa Rais, basi sisi tunasema Samia aendelee. Wakasema tena Mpina aendelee. Na wakasema tena CCM iendelee. Kwa hiyo hata pale kwenye majina pale sina mashaka kwa huu ujumbe niliofikisha kutoka kwa wananchi hawa. Mheshimiwa Rais, asante sana, karibu sana, karibu sana Kisesa, asante sana.
Asante sana, naomba tupige makofi mengi sana kwa salamu za wana Kisesa. Kisesa oye! Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya salamu za waheshimiwa wabunge, tunaomba uridhie tupumzike kidogo. Na hapa naomba tuishi msemo wa Kiswahili usemao mcheza kwao hutunzwa. Uko kwenye ziara ya mikoa ya kanda ya Ziwa, mwenyeji wetu kwa maana ya local content katika sekta ya usanii ni Bi Elizabeth Malinganya. Na kuomba Elizabeth Malinganya jukwani, uwanja ni wako sasa. Karibu sana.
Meatu oye! Tutamagie bendera ngwigoria lolo ngwigoria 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 ngwigoria. Mama Samia